Kabla hatujafika huko, kitu nimekiona leo nikaona hapana, kabla tujaanza mada hii ya kujua katekista ni nani na mambo mengine na mengine mengi, nikaona tukumbushane kwanza, maana sote hapa ni walimu wa katekesi, tujifunza pia katekesi mwenyewe. Nimeona wengi swala la kukomunika vile linasumbua, changanya mikono, changanya nini, wawekeje. Sasa nikahisi hapa tusianze kwanza na haya makubwa, tuanze na haya madogo kwanza, tukumbushane na haya madogo kwanza, ili tunapoendelea na haya mengine makubwa, haya madogo tu tumeshayamaliza. Maana ile ni Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vikitokea, kangana na kwanza na hapa tu, wakati kuna kufuru inaendelea, tunakuwa hatuko sawa. Kwa mtaniwia lazi, tutabalance tu, mambo yatakaa vizuri yote. Basi cha kwanza sitaki kufundisha sakramenti ya Ekaristi, nataka kufundisha namna ya kukomunika. Basi kwa jimbo letu hatujachagua kwamba sehemu moja tu kwamba fanye hivi. Jimbo letu bado liko na uhuru, unaweza ukaamua mdomoni moja kwa moja au ukaamua mkononi, bado tuko na huo uhuru. Lakini yote hayo yanatanguliwa na ishara kwanza ya kuabudu. Kabla hujafika pale kuabudu kwanza. Tunavumilia hapa, wengine wanapiga magoti, wengine wanainama. Inafahamu tuko katika kipindi cha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kile yenyewe tunalivumilia kwanza, na kuinama na kupiga goti tunalivumilia kwanza kwa muda. Lakini unaponyanyuka kutoka kwenye kiti ulichokaa, uje umeamua mwenyewe kwamba unapokea mdomoni au mkononi. Usije tu hivi hivi moja kwa moja. Kama umeamua mdomoni, asikuchanganye aliyeko mbele, kaweka mkononi, unaamua kubadilisha kuweka wapi? Maana sasa ubongo unatofautiana eti. Mwingine unahama haraka, mwingine unachelewa kuhama, si ndio? Ukishaona wewe umeamua mdomoni, akili yote bado imeambia kwamba ni wapi? Alafu umeshaona yule wa mbele ameweka mkononi, na unataka kuhamia kwenye nini? Matokeo yake inatokea sasa kama unayoiona. Sasa hata kama ni wewe sasa unaweka wapi? Mdomoni, mkononi? Eti tuulizane. Mdomo ameshafungua na mikono kakinga, unaweka wapi? Na nimeiona hapa mara nyingi. Sasa nilikuwa nashindwa, na mama alikuwa pale mbele, makatekista wa kike wakawa na tabasamu, wanacheka sana, sema leo babu umekutana. Utakuwa naamua mwenyewe. Sasa hilo tukumbushane, sisi ni viongozi. Sasa kama nimeshaamua mdomoni, toka na mdomoni tu, hata kama akibadilisha waweke a. Na hata kama umetoka umeshaamua kwamba utainama, ndio hivyo hivyo. Yaani usije kubadilisha ghafla. Urudi kwanza ujifunze, awamu nyingine utafanya hivyo. Usione tu mwenzako afanya, unafanya. Sasa umekuja unaona mwenzako wewe ndio kupokea mkononi au mdomoni. Unaona aliye mbele yako anapiga magoti yote mpaka chini, alafu anapokea. Na unataka uje upige magoti. Ubongo ukichelewa kuamua unaanguka. Ukishaanguka sisi tunaanza sema wayabula. Kweli sio kweli? Sasa unayabula katikisa zinakuwa aibu eti. Sasa hiyo uje umeamua, usije yaani usiendeshwe na mtu. Baki na nini? Yaani imani ni wewe na Mungu. Usiangalie mwenzangu mbona amefanya hivi. Yeye mwache yeye kama yeye afanye. Sio kapata tabu nyingine. Kama umeamua ni kuinama tu, inama. Kama umeshaamua utapokea ukiwa umesimama, sema hivyo hivyo. Usione bwana wawili watatu na kutangulia hapa. Hii mimi ni mgeni na mimi tu nitaenda kupiga magoti na tole mazwi. Wewe unatoa mazwi hasi hujui chochote. Ubongo hujaamua, ogwa. Sasa hicho tuweke sawa. Baada ya hapo sasa, wale ukishapokea kama ni mdomoni, yani ukishapokea unaenda moja kwa moja, hamna kuinama tena. Nikupokea nafanyaje? Na kwenda. Sio kwenda sasa huku unaanza na kuimba, unaenda kimya kimya, si ndio? Paa kwenye nini?
Utaratibu sio unawafundisha hivyo. Mkishafika pale kinachofuata kuabudu kimya kimya kidogo, baada ya kufanyaje? Unakaa. Sasa sio unatoka tu hapo unasema kawimbo ka Ekaristi ya Bwana kajongeni, nikipaka nikafike kameisha, unaanza na kuimba hapo hapo, hamna. Nyingine hatutafuni, hatufanyaje? Unamung'unya. Mung'unya tunaenda mbali sana. Kumima eti. Unakamima kapi, kama unavyomima tu pipi. Pipi na Ekaristi wapi ngumu? Sasa mbona pipi wa mtafuni, mnataka utafune Ekaristi. Kwa hiyo unamung'unya tu, sawa? Usitafune. Sasa ukitafuna ukitoka hapo kaanza kenye kadogo, si ndio? Alafu kanabaki kwenye nini? Utakumbuka kwamba kama kwenye meno katoka kwa utaratibu maalum. Ukitoka hapo unakutana na mtu ana mandege, anaiugula, unamwambia niugulie na mimi, nipukuchulie na mimi mahindi kidogo. Si ndio? Alafu unatupia wapi? Na Ekaristi ipo kwenye nini? Unasaga Ekaristi na chakula cha kawaida tena. Na mfundisho unaambia kufunga chakula muda gani na muda gani? Kabla na baada, na baada haipo au sasa unakuta ndio umetoka hivyo, tamaa kamekujaa, tukalanga tuko hapo na tumali tunakutoka, unatafuna, umesahau kama ilikuwa umetafuna Ekaristi. Kingine, unapokuja hapo ukapokea mkononi, unapisha kidogo eti unakuja kulia pembeni hapa, mwenzako anafanyaje? Anakuja. Ukishapokea sasa, unaweka tu mdomoni, unahakikisha pia hapa eti kama kuna vipande. Sasa nilikuwa naona tu wanaenda na waangalia, hata kuangalia hamna, naenda tu hivyo hivyo basi. Nikasema kwa kuwa hajui hana kosa, tutaenda kuelekezana, hatorudia. Unahakikisha hapa kama hamna kanini katembe tembe kokote, unaenda. Sasa ni mafundisho ya kawaida kabisa. Ukishaenda kama yule mwingine vile vile, na pia nawe usiiname tena, si ndio? Unaenda tu hivyo. Lakini pia sasa hapa wale wa mkononi ni mwana unachanganya mikono, wengine kulia, wengine kushoto juu, mara nini na nini, sawa. Lakini wewe una utaratibu mzuri tu, tena ni utaratibu wa kula. Tunalia mkono gani chakula? Wa kulia. Sahani unashikia mkono gani? Yaani ukishaelewa hicho wala huhangaiki. Nalia kushoto, sahani nakaa nalia kulia, sahani nakaa mkono gani? Kushoto. Unapakuliwa kwenye mkono wa kulia chakula au kwenye sahani? Kinga sahani sasa ndio inakaa juu, sivyo tu? Yaani swala rahisi kabisa kwamba sahani ndio inawekewa chakula, sio mkononi. Weka sahani juu, ipakuliwe baada ya kuchukua kwa mkono wa kulia. Yaani utaratibu wa chakula kabisa wa kawaida. Nadhani tumeelewana hapo. Huwezi kuchanganya mikono. Yaani kabla tunakumbuka naenda kula, sahani iko mkono wa hilo, tutasahau hapo. Ni rahisi tu. Jingine hapo. Zuri hapo na makatekisa kina mama. Uhakikishe tu mkono uko safi. Mkono uko kina mama wana utaratibu wao mzuri sana. Na ndio maana tunashauri usiendeende sana jikoni. Utaona mengine ambayo wewe utashindwa kuja kula. Kina mama akiwa sahani chafu wao mnafanyaje? Sasa chukua tukakitenge hapo. Kweli sio kweli? Anafuta tu kwa nguo. Hiyo nguo ajue imebebea mtoto nani, lakini afanyaje? Tunakuletewa na mezani, si ndio? Sasa kama chakula kitu cha kawaida ambacho tunakula na kuharibika, hata Yesu aliuliza, kwani kinachoingia kinaenda wapi? Si unajua? Lakini hiki ambacho kinatuimarisha kiroho, kwani usifute mkono? Wewe umeuila sawa, sababu labda ya losheni au uoga au nini, sawa. Pangusa, njoo pale na sahani yako safi. Kwani sasa hivi hapo ungesema tuende kwenye chakula, ungeleta chafu? Hata hiyo kwa mpaka na majani watu wanachukua na wanaona pangusia majani. Inakuwa safi, inaenda kutefani. Haji na mamchanga. Sasa kwenye Ekaristi mbona tunasahau? Mbona Kigamboni wanaona nikija wasema hiyo hamna hiyo na maji maji, leta tuifute kwanza. Mbona hapa kwenye chakula sasa cha roho hatukumbuki kufuta? Na huyu ni mkubwa kuliko padri. Ukumbuke kusafisha kwanza. Kwa tusafishe ndio tuje hapo. Tumsifu Yesu Kristo.